Huyu naye nikapatanga naye mtoi, tukaachana. Sasa nikakaa nikaoa, bibi yangu ndio huyu. Sasa mbona mnanisumbua?
Babe, tukaachana tukujie.
Sasa tuende pole pole kwanza. Tuende pole pole kwanza. Unaitwaje?
Mi naitwa Blessing.
Blessing.
Yeah.
Blessing, unajua huyu jamaa?
Mm.
Umedate for how long?
Let's say now it's 5 years.
Miaka 5.
Imagine.
Alafu anasema aje? Unasema aje bro?
Wewe sikia kidanganyana.
Kwani unatupima?
Sikia kidanganyana.
Eh.
Hata hiyo boli ilikuwa ya bahati mbaya.
Hi.
Wewe alafu mnanisumbua, mimi nimechoka bana.
Unajua red flag ya kwanza inatokanga kwa simu. So kila mtu alikuwa anaishi tu na simu yake. So sikuona.
So Dano, unataka uniambia hakuna siku umeiguza simu ya Deno ama hakuna siku ameiguza simu yako?
Lakini kuna calls alikuwa ana receive, anatoka nje, ananiambia ni business. Sikushughulika sana.
Mara ngapi?
Mara mingi hata usiku saa 4 anapigia.
Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am your guy ONDIEKI KENYA. For the new coming subscribers, manze, consider subscribing, and for the returning subscribers, nawaambia I love you so much. So, guys, mliona tulikuwa airport. The situation ikakuwa hot sana. Ukaona Deno pale kuna alikuwa na warembo wawili wengine kando na Diana. So situation ilikuwa very hot. Unaona sasa hata Deno sijui aliaibika, akasema wao amechoka, tuache kumsumbua. So tumetaka kujua kitu ilienda aje. Na for that niko hapa na Diana. So Diana anaweza tuambia kuliendaje, walienda na Deno nyumbani ama bado? And before tuende into details, wacha kwanza tujue hata huyu Diana ameshinda vipi, ako aje, roho yake inadunda vipi. So kwaje Diana?
Niko poa.
Unasikiaje, unajiaje?
Niko tu poa kupambana.
Pambana kabisa, ndo hali ya maisha, si ndio?
Yeah.
So mulienda na Deno ama ulienda peke yako? Kuna mahali hatuelewi. Unajua niliwaacha hapo nikaona kama mnavurugana kidogo, so mimi nikaishia. Sijui kama mlienda na yeye ama bado.
Kila mtu alienda zake. Yeah.
Haukuichukulia tu muende muongee kwa nyumba hiyo mambo?
Hapana. Sikuwa na kitu ya kuongelelea hapo. Yeah.
So uliamua tu mumalizane hapo hapo?
Eh.
Haraka aje na mmedate na miaka ngapi by the way?
Miaka 5.
Miaka 5, the same na baby mama pale. So kuna mtu ametafuta mwingine, Deno amekutafuta ama bado?
Bado hajanitafuta. Na pia mimi sijamtafuta. Yeah.
So tuseme Deno amekutafuta, unaweza msamea au umpea time, umuelewe tu kama mtu wako umedate naye for 5 years. Unajua kitu imesukuma 5 years si kitu rahisi hivi, na si kitu inaweza isha hivi mara moja. So ni aje, kwani umeumuaje mpaka ukaamua kufanya nini?
Deno naweza mtafuta pia. Nimsamee, lakini kurudi kwake ndio siwezi rudi.
So tuseme kumsamia tu hiyo mambo amefanya, unaweza msamia tu, msalimiane tu, mkue mkiongea tu bado, ama story ya kuongea bado itaisha?
Story ya kuongea inaisha. Ni kumsamehea tu na kila mtu aende njia zake.
So hii time yote amekuwa Qatar, amekuwa akikutumia kitu ama bado hajai kutumia kitu?
Yeah, sometimes alikuwa anatuma. Eh.
Na kuongea mlikuwa mnaongea daily?
Si daily. Maybe mara 3 kwa wiki. Yeah.
Hey, mara 3 kwa wiki Diana, kweli unaona hiyo kitu ina make sense?
I make sense. Yeah.
Yeye wewe ndio ulikuwa unafanya muongee mara 3 kwa wiki ama ni yeye alikuwa anafanya?
Ni mimi juu most of the times ni mimi nilikuwa namtafuta. Yeah.
Oh, sasa wewe ndio ulikuwa unamtext alafu mnaongea.
Eh. Mara anasema ako busy, mara kazi ni mingi, vitu mingi tu.
Lakini Diana, nikuulize, kama ulikuwa unampenda, si ni mtu ulikuwa unapenda sana?
Eh.
Si at least ungemtafuta hata kila siku pale uone kama respond ama ana respond ndio mjudge.
Sasa namtafuta aje, anasema kazi ni mingi, mara ameshikana. Si pia mtu huchoka.
So ukachoka na wewe ukasema hii mara 3 inatosha.
Eh, nikasema pia mi nimeshikana.
So nikuulize, kuna mtu alikuwa ameenda, ulikuwa umeenda kwa kina Deno?
Hapana.
Mbona?
Hakunipeleka na mimi sikuwa najua kwao, so sikujipeleka.
So pia mpaka wewe hujaenda kwa kina Deno?
Ah.
Sasa wazazi hawajajua kama Deno ana exist.
Hawamjui.
Oh, sasa maybe ndugu yako, brother yako pale, rafiki yako?
Rafiki tu.
Sasa inaweza kuwa umefichwa kama bangi pale. Wewe uogopi?
Hiyo akili haikuwa. Yeah.
So Deno akikuwa Kenya. Like mlikuwa mnaishi pamoja, kila mtu alikuwa anatoka place alikuwa mnakutana ama ilikuwa je? Hebu tuambie.
Tulikuwa tunaishi na yeye na hata nyumba alikuwa analipa, chakula alikuwa ananunua pia.
So tuseme Deno alikuwa na kazi akiwa Kenya.
Yeah. Alikuwa na beauty shop.
Oh, alikuwa na beauty shop. Na definitely beauty shop sana sana wanawake ndo walikuja huko. So inaweza kuwa hapa ndo akina baby mama na huyu side chick waliingililia.
Eh.
Na nikuulize, hiyo biashara yake ulikuwa unaenda huko ama ulikuwa unafanya kwa hiyo beauty shop?
Hapana, mi nilikuwa na kazi yangu.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Kuuza manguo.
Ulikuwa unaenda daily
Wapi?
kwa kazi yako?
Eh.
Sasa Diana, nikuulize, jamaa wako ako na beauty shop. Hakuna siku ukasema kwamba wacha pia nitembee huko nione kazi yake inaendeleaje?
Hapana, sijaifika huko.
Wewe ndio huko unataka ama yeye ndiye alikuwa hakuwa anataka ufike huko?
Ni kazi tu.
So kutoka kwake maybe unajua mtu kutoka Kenya kuelekea maybe Qatar, mtu akienda US ni nini, kuna ile maybe support anahitaji. Wewe kuna vile ulimsupport ama?
Yeah, nilimsupport sana. Yeah, hata ndo maana sitaki turudiane juu inaniumiza tu.
Inakuumiza aje? Hebu tueleze. Na ulimsupport?
Nilimsupport. Eh, savings zangu, support kutoka kwa wazazi pia. Yeah.
Hapo penye unauza, ulisema unauza nguo?
Yeah.
Hizo nguo unauza ni kazi yako ama ni kazi ya mtu pale umeajiriwa?
Hiyo ni kazi yangu hiyo.
Wa, story yako ni ngumu. Story yako ni ngumu Diana, nakwambia. So na niulize, hakuna red flag ulikuwa umeona mapema ukasema huyu Deno huyu kuna kitu ananificha ama bado kwa hiyo miaka 5?
Unajua red flag ya kwanza inatokanga kwa simu. So, kila mtu alikuwa anaishi tu na simu yake. So, sikuona.
So Dano, unataka uniambia hakuna siku umeiguza simu ya Deno ama hakuna siku ameiguza simu yako?
Lakini kuna calls alikuwa ana receive, anatoka nje, ananiambia ni business. Sikushughulika sana.
Mara ngapi?
Mara mingi hata usiku saa 4 anapigiwa masimu, anatoka nje. Yeah.
Sasa hiyo hukuichukulia ukamuuliza kwamba hizi simu zinaingia na unatoka nje, kama ni kitu legit ya biashara, si anafaa kuongea kama uko hapo. So hukumuuliza kama hii kitu si legit?
Alisema anataka privacy. So mi nikampea.
Wewe ukampea tu?
Yeah.
Kweli? Na ulikuwa unakubali maneno aje haraka hivyo?
Sasa mtu akikwambia anataka privacy, utamfanyia nini? Huwezi mforce, unaachana tu na yeye. Eh.
Mko na mtoto naye?
Hapana.
Wa sasa unasikia bibi mama ana exist, unasikia unajihisi aje?
Ah, najihisi vibaya. Ona tu nilitumika.
Na hii miaka yote ulisema ya kwamba mmedate for 5 years, kumbe huyu jamaa amekuwa akikucheza nini nini. So ulikuwa unamtrust kwa hii miaka 5
Sana.
So tuseme Deno ndio huyu sasa. Akuje aseme mi nataka kukaa na mtu wangu, bibi yangu, juu nilisikia akikutaja kama bibi yake. Tuseme sasa ameamua aseme mi nataka kukaa na bibi yangu. So unaona unaweza msamea useme watu ukosea ndio, wacha tu tusukumane na yeye, tusukume maisha tu na yeye.
Ai, hapana. Achukue tu baby mama wake waishi na yeye. Eh.
Lakini sasa akisema yeye hataki hiyo mambo, si anataka kukaa na Diana, unaweza mconsider?
Hapana, ako na side chick pia, wanaweza ishi. Eh.
What if pia hao watu unasema wakatae waseme wataki kukaa na Deno since ako na bibi mwenye ni wewe?
Wakatae aje na uliona wakimfightia huko airport wakisema wanaenda na yeye.
Maybe walikuwa wanataka usikie vibaya.
Hapana, walikuwa serious. Eh.
So tuseme nikitafuta Deno, sijui kama atakubali, tuseme tu nitafute Deno, nimuite, muongee na yeye. Unaweza feel free muambiane tu, pia usikie anasema nini.
Naweza msikiza, lakini kurudi kwake siezi. Eh.
Na kumsamea?
Kumsamea ndio.
Na hii kitu umeambia rafiki vile kulikuwa airport, umeambia mtu yeyote?
Hapana, nimejiekea tu. Na try kuheal.
Okay, mapenzi naona vile ilikuwa, so tuko kwa issue ya airport vile ulikuwa huko airport, so Diana ameongea vile ameongea, mmesikia vile amesema. So my suggestion is nitafute Deno Isikiwa ati tumeikata hii kesi tukiwa na ingekuwa vizuri pia tutafutia wasichana wengine, si ndio?
Naweza watafuta pia. Eh,
Hamwezi pigana.
Haina haja ya kupigana. Kupigana haita solve anything.
So my view is first tutafute Deno kwanza. Deno akikuja pia aseme yake, tujue aliamuaje. So ameingia Kenya, ataamua kupush na nani, ama maybe kuna mtu mwingine kando yao wenye hawakufika airport, tujue tuone vile mambo itakuwa. So in the meantime you guys manze, endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, tukiwaletea the next video. Tutafute Deno tuone akikubali kukaa na sisi kuongea, we will update you. Mtaona tu tumewaletea vile kumeenda. So peace.